Mchungaji, ushindi wa leo unatoa tafsiri gani? Kwa sababu tumeona mlikuwa na performance bora sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hii inatoa picha gani na tafsiri gani kwa wanasimba?
Huu ushindi wa leo unaonyesha jinsi gani Simba anashinda kuchukua, yani amezamiria kuchukua ubingwa wa CRDB. Na hii imeonyesha watu walikuwa serious sana leo. Leo tulikuwa serious. Unajua mechi zingine zote tulikuwa tunatolewa kwa sababu hatukuwa serious. Lakini mechi hii tulikuwa serious. Hata viongozi wote karibu wote wameenda kule. Haya ndio mambo mimi napenda. Viongozi wote mnaandamana na timu. Kwa hiyo kunakuwa na nguvu. Kwa hiyo hii imekuwa jambo zuri sana. Tuna miaka karibu 4 hatujawahi kwenda finali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu leo kwenda finali ambayo inaweza kutuwezesha kuchukua ubingwa wa CRDB.
Inaonyesha mlikuwa mnasubiri kwa muda mrefu sana kufika finali ya CRDB Federation Cup.
Miaka 4 ni mingi sana, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ni miaka mingi sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeweza kuingia finali ambayo tunatazamia sisi kesho Yanga ashinde. Sisi tunamwombea kesho Yanga ashinde.
Kwa mnaombea Yanga ashinde.
Kesho tunamwombea Yanga ashinde ili tuweze kukutana naye.
Na vipi kuhusu performance ya Kibabage? Tunaona ni performance kubwa sana, kila siku anazidi kupanda. Ingawa namuita ni mzao kujitutumua, lakini naamini performance yake imejengwa na inaimarika kila siku. Yaani una neno gani kwa wanasimba juu ya kumsupport Kibabage?
Tuendelee kumsupport hivyo hivyo Kibabage, na anavyocheza vile anajihakikishia namba. Namba ataendelea kuwa naye. Kibabage ni mchezaji ambaye anachezea timu yake kwa moyo. Unajua kuna watu wanacheza timu ambao hawazipendi, wanaenda kwa ajili ya maslahi. Yule anaipenda Simba toka moyoni. Kwa hiyo lazima ajitutumue vile. Mtu yote anayependa Simba, umeona Chama anaipenda Simba. Kwa hiyo yeye anatumia nguvu kubwa kwa sababu kilabu anaipenda. Kwa hiyo kitu kwa unakipenda unafanya kazi kwa ufanisi kuliko kule unasema tu hapa nalipwa mshahara. Kwa hiyo Kibabage kitu ambacho anakifanya ni kitu kikubwa. Umemwona Deroko. Deroko anakwambia alipokuwa South Africa, alipotoka Mamelodi, yeye ashajua ashapotea katika maisha ya mpira. Umeona? Kile kusajiliwa Simba anaonekana anarudi, amerudi upya.
Amerudi kwenye form.
Kwa sababu sasa unaweza kushangaa tena Mamelodi kamtaka. Kwa hiyo haya mambo kama haya yanaenda yanafanya nini? Yanajirudia. Angalia huyu Libasse. Libasse yule Kameruni anacheza unajua.
Yeah, kabisa.
Nani Senegal anacheza.
Senegal.
Na inawezekana wamekosa mechi ile angekuwepo bwana ungepata kutata ushindi. Mpira wa dunia sasa hivi hujabadilika sana, ni ule ule tu. Wachezaji wanaocheza Afrika ndio wengine unakuta Ulaya. Wewe angalie kama Congo jinsi walivyokuwa wanacheza. Waangalie Tunisia. Waangalie Morocco jinsi walivyokuwa wanacheza. Waangalie Egypt. Wachezaji wengi wanacheza kama Egypt wengi wanacheza ligi ya ndani lakini wanafanya vizuri. Kwa hiyo tusidharau wachezaji ambao wanacheza Afrika. Huyu Libasse angekuwa anachezea timu yao kule angepata namba. Lakini watakwambia ni mbingu na ardhi kwa sababu kule wachezaji wote wanacheza Ulaya.
Anacheza Ulaya.
Na mchezaji anatoka Ulaya anaaminika kwa asilimia kwamba yeye ana kila kitu. Hiyo ndio shida kubwa hiyo. Basi ndio hicho kilichotokea leo. Tumeshukuru Mungu tumepata goli 4, goli 4 zimeweza kutupeleka finali.
Inaonyesha mnawataka sana Yanga. Kitu gani ambacho kinawapa jeuri? Na ukiangalia sasa hivi Yanga wana wachezaji bora kabisa, kuna Okero, Pacome ndio huyo kafunga juzi, fomu imeanza kurudi. Kipi kinawapa jeuri ya kuamini kwamba mnaweza mkashinda mechi ya kesho?
Mechi tatu. Mechi tatu hizo ambazo tumekutana. Mechi moja tumemfunga, mechi mbili tumetoa sare. Tena sare za kusawazisha, Yanga ya kusawazisha. Kwa hiyo hii ndio imetupa nguvu kubwa kwamba Yanga Simba
Anaweza akachukua.
anaweza akachukua mauna nini. Tunaweza tukamfunga Yanga. Na Yanga tutamfungeje? Yanga tutamfunga sisi kwa sababu ya kitu kimoja tu. Kitu cha kwanza kabisa, kwanza tutaingia na hofu kwamba kama huyu tumetoa naye sare mara mbili puchupuchu, alafu mechi moja katufunga. Kwa hiyo wao wataingia na hofu kuliko sisi. Sisi tutaingia kwamba hao tunawaweza. Siku za nyuma tulikuwa tunaingia na hofu, lakini sasa hivi tunaingia kama tunaweza. Kwa hiyo tuna asilimia kubwa mechi hiyo kushinda.
Na swali la mwisho, wachezaji wako tunaenda break, tunaenda kumaliza ligi. Una uhakika wachezaji wako utabaki nao wale wale kwa sababu performance yao ni kubwa? Libasse Gueye tukienda kimataifa, unaamini mtabaki naye na mtaendelea kubaki naye kwa performance ambayo ameonyesha?
Kwa meza ya kimataifa nisikuhakikishie, kule watu watafika bei. Kwa Libasse lazima watu atarudi hata Warabuni tu. Pale watu watafika bei kwa sababu kumbuka hizi timu wanachofanya wafanya biashara. Umeelewa? Umeona aliuzwa Jai Chaza ya ua, akauzwa Kibnenisi, wakaja hawa. Kwa hiyo ikipatikana watu ambao wana uwezo wanauzwa na maisha yanafanya, maisha yanaendelea.
Neno la mwisho kwa wanasimba.
Ni kwenda kuisupport timu yetu, tuipe nguvu na tushukuru Mungu timu imeenda finali. Ndio swala la muhimu. Tumshukuru Mungu timu imecheza finali.
Finali.
Na tuendelee tumuomba Mungu ikiwezekana tuchukue ubingwa wa CRDB.
Okay, shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.